Alikuwa anapaka lami akasimama mahali pale wakamupaka oili ya lami, ni sura ngumu kama sijui nini kitu gani chafu hapo. Ako na sura nyingine hata inatisha. Kumbe hao watu wanajuanga tu Watanzania si waoga na wanajua Watanzania wamekuwa wanataka reform kwa upole, wamekataa kuwapatia. Kumbe wako na wasiwasi tarehe 29 kitanuka. Sasa najua pale kuna Mtanzania mmoja ameunda rungu anatamani hiyo siku ifike aitoke, inataka kuonja damu.
Kumanina.
Hebu msikize Muliro ameuliza tu swali kidogo tu. Ameulizwa kwa nini watu wanapotea, umeshindwa kazi, ajibu tu, anaanza kuchanganya hivi, angalia.
Watu wanapotea.
Moja ya jukumu la jeshi la polisi kujibu swali hilo ni kuhakikisha kwanza usalama unakuwepo kwa watu, yani watu wanakuwepo, watu wanaishi, watu wanafanya shughuli zao kwa mujibu wa katiba.
Haya, kuna mwingine akaapa. Kumbe hao watu wanajua, lakini pia wanaogopa hiyo tarehe 29 kunaweza nuka. Angalia huyu sasa pia.
Lakini pia ujasiriamali, vibanda hivi unavyoviona vyenye biashara mbalimbali, urembo, sijui simu nini, vitaporwa, hamna mtu ataenda pale. Lakini kuna watu wanajiita winga, hakutakuwa na winga mtaani. Lakini pia shule hazitaendeka. Watu tulio na
Inafaa watu waibiwe. Mimi sina jibu, hebu pasa ajibu.
Tanzania. Lakini Tanzania inaenda kuwa kwa breaking news. Mumeona kitu imefanyika Madagascar, imefanyika kule inaitwa wapi huko? Nepal. Kile kitu imefanyika Nepal, hata ya Kenya ni afadhali.